Hiyo ni sehemu ya uchumi wao wa akhira. Allah atawalipa tu. Hawezi kuwapa jambo likawapa mashaka ya dunia alafu ikawa ndo wamepoteza. Duniani hawakuishi kwa raha na huko wakapate tabu. La, watu kwa mujibu wa imani yao, basi lolote linalowapata kwenye imani yao hawajapoteza. Hakuna atakayeluzi akishikamana na imani yake vizuri. Kwa hiyo kwa waumini kauli hii inayosema wallahu ala kulli shay'in shahidun, hii ni wa'dun lilmu'minin, ni ahadi njema yenye matumaini kwa waumini. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi usumbufu tunaoupata huu mdogo mdogo wa kutokwisha maabusu, Mwenyezi Mungu akatulipe, isiwe wa bure. Maana kuna watu watapata huu alafu kwa Mungu hawana kitu, kwa sababu yale yaliyowatokezea hayakuwatokezea kwa ajili ya dini, hawakuwa na ikhlas. Lakini kuna watu wanayafanya yote kwa mujibu wa ikhlas ya dini yao. Allah inshallah akatulipe. Tuko serious, tunapenda dini yetu, lakini lo, dini imechukiwa, kuna watu hawaipendi, lakini wenyewe tunaipenda. Kwa hiyo ikiwa yatatupata haya tunayoyapata sababu ni dini, basi Mwenyezi Mungu anasema yeye ni shahidi, anashuhudia kila kitu, anamonita kila kitu, na watu watalipwa tu ujira wao kwa usumbufu walioupata kwenye hii dini. Na upande mwingine, waidul lilmujrimin, haya ni makamio kwa watu wenye kufanya makosa. Wasijione wanawini leo wanakwenda wakarudi duniani wakaona na huko vile vile watakuwa ni wenye kutanua. Kuna mabwana wengine kama alivyosema Abu Jahli. Abu Jahli alisema Muhammad anasema moto wa Mola wake una malaika 19. Kwenye aya ya Suratul Mudaththir anasema alaiha 19, kwenye huo moto kuna malaika 19. Basi akacheka Abu Jahli akasema, ah, moto wenyewe una malaika 19. Hivyo nyinyi Makureshi nyote nyote mtashindwa kushughulikia malaika mmoja mmoja, chukueni nyie 18, niachieni nyie 19 tu wakatusumbue. Kwa hiyo yeye alisema katamba kabisa, 18 aachiwe yeye, huyo mmoja tena watapokelezana Makureshi wote wa Maka, kwamba keshajipangia mwenyewe, wakifika huko labda watawadhibiti tu hao malaika, halafu hawawezi kukaa motoni, wataescape. Wapi bwana? Kwa hiyo watu wenye kufanya makosa duniani wao wakawa kazi yao kulewa tu, kuzini, kulawiti, hawasali, hawafungi, hawashughulikii zaka, ikakusanywa kutoka kwenye walionacho ikaenda kwa wanaohitaji, bali hao wanaohitaji ndo wanaonyang'anywa, kutozwa kodi, kufanywa hivi na vile, biashara hapa hairuhusiwi, ikanyang'anywa mtu mali yake, mara akizubaa akapelekwa na mahakamani, faini au jela miezi 6, usumbufu moja kwa moja kwenye nchi ya watu Waislamu. Lakini watu wakikosa dini wanakuwa wanafanya jambo lolote lile lililo mbele ya macho yao. Kwa hiyo wenye makosa kwa kipande hichi cha maneno wanaonywa, Mungu anashuhudia makosa yao, na walio kwenye imani yao thabit, Mwenyezi Mungu anawapa ahadi ya matumaini kwamba jitihada yao inaonekanwa na usumbufu wanaopata basi watapata malipo yake watakaporudi kwa Mola wao. Thumma
Heshima au akamtunukia mja wake neema, fayaqulu, huwa anasema mwanadamu aliyepata heshima au neema, rabbi akramani, Mola wangu amenipa heshima, kanikirimu. Na akijaribiwa kwa kukoseshwa, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu, ama Mola wake huyu huyu anapomjaribu mwanadamu kwa kumkadiria riziki zake, fayaqulu rabbi ahanan, husema Mola wangu kanidhalilisha. Kwa hiyo akipewa hujifakharisha na akawa na kiburi na jeuri, akanyimwa hunung'unika na kulaumu, akasema katika lugha za kukata tamaa, Mungu kanidhalilisha. Na yote haya si mazuri. Si uzuri mtu kuneemeshwa alafu akawa jeuri, kama ambavyo si uzuri mtu kunyimwa alafu akawa fedhuli. Yote Mwenyezi Mungu hayapendi. Fa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Lamma dhakara ta'ala, baada ya kututajia Mwenyezi Mungu mtukufu Ma halla bitughati almutajabbarin, yale yaliyowathibitikia watu waliochupa mipaka na wakaiacha dini na wakaishi kijeuri, wakatumia mkono wa chuma kuwatawalia watu, wakawaongoza kwenye miongozo isiyowafaa. Na walipopelekewa mitume, basi watu wakawa wanalinda taratibu zao na miongozo yao, na ule wa Mungu na mtume wake wakaukataa. Sasa yalipowathibitikia hayo yaliyowathibitikia, kama Mwenyezi Mungu alivyotusimulia hapa katika aya ambazo tulizipitia darsa zilizomalizika nyuma. Dhakara huna, hapa Mwenyezi Mungu sasa anatutajia tabiatal insani alkafiri, tabia ya mwanadamu yoyote anayekuwa kafiri. Yani kafiri ni mtu asiyeelewana na dini, yeye na habari za kuwa kuna Mungu hawako sambamba, hawako pamoja, ndo anakuwa kafiri. Halali kwake yeye haramu, na haramu kwake yeye ndiyo halali, kwa sababu maamuzi yanatoka kichwani mwake mwenyewe au kwa elimu yake alionayo. Hafati analolifata kwa sababu kaagizwa kwa aya, na hawachi lile analotaka kuliwacha kwa sababu kakatazwa kwa aya. La, hafanyi mambo yake kwa mnasaba wa wahai, ila anafanya mambo yake kwa kufuata roho yake inavyotamani. Huyu ndo anakuwa kafiri au mpinzani. Kwa hiyo tabia ya mtu asiye na dini, asiyejua mafundisho ya Mungu hapa duniani, alladhi, mtu ambaye asiye na dini, yabtaru inda rakhai, anapokuwa kwenye neema siku zote hufanya batara. Mtu kafiri akineemeshwa hufanya batara, batara anakuwa nayo. Wayaqnatu inda dharai, na huwa mwingi wa kukata tamaa na kunungunika anapopata madhara. Akipewa neema huwa na batara, lakini akipata matatizo, ufakiri, maradhi na mambo mengine, basi yeye huwa ni mwingi wa kukata tamaa na kulaumu. Faqala Allahu ala, akasema Mwenyezi Mungu mwenye nguvu ya kushinda kwa atakalo na ni mtukufu kwa cheo chake. Fa amma linsanu, ama tabia ya mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, pale anapojaribiwa na Mola wake. Mungu katuleta duniani kwa ajili ya kututahini, na kila mmoja hutahiniwa kwa vile mwenye kutahini anavyotaka. Hakuna kiumbe anayechagua mtihani, wala hakuna kiumbe anayependekeza namna ya mtihani gani yapewe, na hakuna vile vile kiumbe anayekataa kusema mimi nisitahiniwe. Madamu umekuja hapa bila ya maombi, basi utayapata ambayo hukuyachagua, nje ya chaguo lako, kwa sababu mfanyaji yupo. Uelewe lolote linalokutokezea na hali yote ulionayo, wewe ni kiumbe na unaye muumbaji wako. Kwa hiyo yeye anaweza kukusarifu anavyopenda. Lakini mtu asiyekuwa na uhusiano mzuri na huyo mwenye kufanya kwa maamuzi yake bila ya kuingiliwa, mtu asiyekuwa na Mungu, basi yeye idha ikhtubira au idha ikhtabarahu wamtahanahu rabbuhu binni'mati, mwanadamu anapojaribiwa au akifanyiwa mtihani na Mola wake kwa kupewa neema, anaitwa mheshimiwa. Sasa ana cheo, kauli yake inakuwa ni sheria kwa watu wengine. Ana mali nyingi sana, ana mambo mengi ambayo ni tofauti na watu wengine yanayomfanya yeye ajivune. Kwa hiyo akijaribiwa mwanadamu kwa kupewa neema na Mola wake, fa akramahu, Mwenyezi Mungu kwa kumneemesha huko akampa heshima. Akramahu, kampa heshima mbele ya watu wengine. Wanaamahu, na akajaza neema mbalimbali ambazo wengine wamekoseshwa hawana. Ai, maana ya maneno fa akramahu wa naamahu, fa akramahu bilghina walyasari, Mwenyezi Mungu akamkirimu mwanadamu kwa kumpa utajiri na wepesi wa maisha. Anapotaka katika dunia hii anakwenda, anaweza akafungasha hapa akachukua safari ya wiki mbili mpaka mwezi mmoja, anaenda kuangalia gemu ya kombe la dunia inayochezwa Ulaya au wapi, wakati mwenzake hapa chakula cha leo hii imefika saa 8 hakielewi, lakini yeye kapewa wepesi wa kusarifu maisha yake.
Anajifakharisha kwa kile alichopewa. Huyo huyo kajaribiwa kwa kupewa neema bilghina walyasari, utajiri, wepesi wa maisha. Wajaalahu mun'iman, na Mwenyezi Mungu akamjalia mwanadamu huyu akawa ni mwenye kuneemeshwa, yani mwenye neema fi dunia, katika dunia hii, bilbanina, kwa kupewa watoto. Ana watoto wenye kutajikana, kawasomesha vizuri. Kwa hiyo ana uwezo wa kukunjua uso wake popote pale, kwa sababu yeye ni mtu mwenye makazi mazuri, mtu mwenye hadhi katika watu waliopo katika dunia. Waljahu, au akapewa cheo, zote ni neema hizo. Jaha ni cheo tu mbele ya watu wengine, akawa mheshimiwa. Wa sultani, na utawala, yuko katika utawala, ana dola. Maana mwanadamu anaweza akapewa lolote katika analotaka Mwenyezi Mungu. Anajaribiwa kwa kupewa utajiri, wepesi wa maisha, akapewa watoto, akapewa cheo, akapewa jaha, yani nguvu ya utawala. Sasa mtu akajisikia katika vitu kama hivyo vya daraja, fayaqulu, husema rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu. Kwa lugha nyepesi ya kawaida ya Kiswahili tulichokizoea hapa, mtu unaweza ukasema kamshukuru Mungu, kajua kuwa haya alionayo kapewa na Mungu. Kwa hiyo wewe ukaona hapa sasa kuna kosa gani mtu kusema hivyo? Anasema kapewa cheo, kapewa mali, kapewa watoto, lakini Mwenyezi Mungu ananukuu hapa kwa kusema fayaqulu, huwa anasema rabbi akramani, Mola wangu kanipa mimi heshima, kanikirimu. Sasa si maneno muafaka haya, akasema mazuri kabisa, anajua kuwa yeye anaye Mungu. Tumesema haya ni maneno yanayosemwa kwa njia ya kiburi na fahari, kwamba yeye huona kwa sababu ya kile alichonacho Mungu pia anamtambua kwa kila atakalolifanya. Akiua, akadhulumu, akanyang'anya, Mungu ndo kamuamrisha afanye hivyo. Kwa hiyo kila analolifanya halikubaliani na mwongozo wa Mungu, lakini yeye hujipa mwenyewe mamlaka, idhini, ruhusa ya kujifanyia kila analotamani kwa kisingizio kwamba Mungu mwenyewe kanipa, si anajua kuwa ninastahiki. Yakulu dhalika fakhran, anasema hivyo kwa kujifakharisha. Na Mungu hampendi mtu mwenye gogi, mwenye kujifakharisha. Inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur, hampendi Mwenyezi Mungu mtu mwenye gogi anayependa kujivuna, kujifakharisha. Watu wamepewa neema za namna mbalimbali, wako waliopewa vyeo vikubwa, waliopewa ufalme mwingi, wakatawalishiwa vitu vingi chini yao, mpaka wadudu, wanyama na ndege majini, na hawakuwa na kiburi hata siku moja, bado walikuwa wanadhalilika kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu anavyonukuu habari ya Suleiman alayhi salam, walaqad fatanna Sulaimana, kwa hakika tulimtahini Suleiman. Wa alqaina ala kursiyihi jasadan, tukaweka kwenye ufalme wake mtu mwingine anab, lakini alafu tukamkuta bado kaelekea kwenye taa ya Mola wake. Hakukufuru, hakwenda kwa mganga, hakulaumu, lakini bado alijitegemeza kwa Mola wake, akazidisha ibada na maombi. Hakufanya ushirikina hata siku moja, kwa sababu nimepinduliwa, nimeondolewa madarakani, madaraka ni yangu, basi sikubali, nitafanya hivi. Akapita njia zisizofaa, kadai ufalme wake, lakini kwenye njia zinazofaa, kategemea kwa Mola wake, akazidisha maombi. Anab, kaelekea kwa Mola wake. Fakala, akasema katika uko kuelekea kwa Mola wake, Rabbi ighfirli, ee Mola wangu nisamehe, nisamehe kwa lolote nililokosea. Wahabli mulka, na unipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ufalme ambao hataupata mwingine yoyote baada yangu mie. Huku mbele tenda ufalme na kuomba unipe ufalme ambao hutompa mtu mwingine yoyote baada ya mie. Rabbi ighfirli, Mola wangu nisamehe. Wahabli mulka, na unipe mimi ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di, ambao hataupata mwingine yeyote baada ya mimi. Innahu awwab, alikuwa ni mwingi wa kurudi kwa Mola wake Suleiman. Historia yake ni kubwa pana, mamlaka aliyopewa na vitu alivyovitawala na namna alivyoifanyia kazi dini ya Mola wake na alivyokuwa anamuheshimu na kumtii Mola wake. Kwa hiyo kapewa ufalme, kapewa elimu, alikuwa ni msomi, na kapewa utajiri, alikuwa ni mtu tajiri, lakini hakujivuna. Na kafanyiwa jaribio kwa kunyang'anywa ufalme, na moja kwa moja kunyang'anywa ufalme maana yake aliishi katika maisha ya umaskini, akaonja na yeye maisha ya mtu wa chini ya kufanya kazi za ajira za daily pay, hali ya kuwa alikuwa ni mfalme, mtu wa cheo cha kwanza, lakini hakukufuru. Lakini hao wengine akipewa lo lo. Ama al-insanu idha mabtalahu rabbuhu, ama binadamu akijaribiwa na Mola wake, fa akramahu wa naamahu, akapewa heshima na neema, fayaqulu rabbi akraman, husema Mola wangu kanikirimu. Anajua kuwa mimi nastahiki kupewa. Katika aya nyingine kwenye Suratul Laili Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha arraahu staghna. Ndio tabia yake mwanadamu, lazima apindukie mipaka. Lakini huyu insan ni yule kafiri. Muumini anajua namna ya kuonyesha shukurani, lakini huyu kafiri huyu la yatgha, lazima apindukie mipaka, afanye jeuri tu. Arraahu staghna, anapojiona mkwasi, mambo yake anayaweza, analotaka anafanya, basi tena mdomoni mwake hutoka maneno atakayo mwenyewe na matendo yake hufanya bila ya kuchagua, kwa sababu kapata, kwa sababu ana uwezo. Kwa hiyo yeye anakuwa hana insafu, hana maadili, hajui halali wala haramu. Na mifano katika Qur'ani ni mingi. Inshallah kama si leo, labda darsa ijayo tutapitia miwili mitatu kwa ajili ya kuweka taaliki ya ufahamu wa hii aya. Mifano aliyoitoa Mwenyezi Mungu ya mtu aliyemtajirisha sana, jinsi anavyowatambia na kuwatukana watu kwa sababu ya ukiri wao. Yeye kapata, kwa hiyo waliokosa wote kwake hawana maana, hawana akili, yeye ndo mwenye akili. Hajui kwamba haya mambo yako katika ugawaji kwa ajili ya majaribio. Kuna watu wanasoma sana na Mungu akawakirimu elimu, wakafika mpaka vyuo vya juu kabisa, wakapata shahada kubwa, lakini akawa banda la kukaa hana. Ukasikia tu ana digirii lakini nyumba hana. Akaajiriwa na mtu ambaye hata mabanda hana, hajui kufanya hata stock checking ya mali yake mwenyewe, lakini yeye kapewa mali ya elimu, tajiri mkubwa, akamtumia yule mwenye elimu kwamba ndo kamuajiri pale kwa ajili ya biashara zake. Haya yote alama kwamba hivi vipaji si kwa sababu ya matakwa ya watu wenyewe, na haya ambayo wanayapata hawajipangilii. Mtu ana digirii ya uchumi lakini bado maskini, hana nyumba, hana chochote, kasoma tu, ana digirii ya uchumi, mchumi anaitwa, lakini anakuja kuajiriwa na mtu hakusoma, kakimbia, sasa ndo anaitwa tajiri. Kwamba Mwenyezi Mungu ndo mwenyewe anajua huyu ni mtahini kwa lipi na huyu ni mtahini kwa lipi. Haya si rahisi, ila kwa watu wenye imani ndo wanaojua. Watu wengine wasio na imani ndo hawa ambao wanakuwa hawajui pa kushukuru kushukuru, na pale pa kusubiri na kuomba pia hawajui vipi vya kupatumia. Maana kuna watu jeuri wote, mafakiri na matajiri. Fayaqulu rabbi akramani, ai maana yake ni kwamba fayaqulu, husema rabbi, Mola wangu, ahsana ilayya, kanitendea vyema, kanitengenezea mambo yangu vizuri, bima atani, kwa haya aliyonipa. Haya kanipa kwa sababu mimi ndo ninastahiki kupewa, na Mungu mwenyewe anajua wapi pa kuweka haya aliyoweka mahala pake hasa. Minan ni'ami, katika neema, allati, neema ambazo astahiquha, mimi ninastahiki kupata neema hizi. Yani yeye mwenyewe mtu anajipasisha kwamba Mungu anajua ati wapi pa kuweka vitu vyake, hapa hivi vitu vimekaa mahala pake, lakini yeye hajui halali wala haramu, hata ibada zinampiga chenga. Yani hata kama siku ya Ijumaa basi yeye atakosa Ijumaa, Kwa sababu ana mgeni au kwa sababu nyingine ndogo ndogo tu. Yeye anapenda atimiziwe anayoyataka, lakini yeye hayatimizi yanayotakiwa kwake na Mola wake. Haelewi kabisa kama kuna Mungu. Basi yeye yupo tu anafurahia neema alizopewa kwamba zimewekwa mahala pake, lakini yeye anayodaiwa sasa na Mola wake hatekelezi. Huyu ndo mtu ambaye anazungumzwa vibaya na Mwenyezi Mungu. Anasema kwa lugha ya kejeli na kujifaharisha, Rabbi akramani, Mola wangu kanikirimu, bimaana ya kwamba Rabbi ahsana ilayya, Mola wangu kanitendea vyema mimi, bima atani, kwa haya aliyonipa, mina niami, miongoni mwa mbalimbali nilizonazo, allati, ambazo astahiquha, mimi ninastahiki kupata neema hizi, ndio maana nimepewa, zimekuja mahala pake. Walam yalam, na mtu huyu huyu yeye haelewi anna hadha ibtilau lahu, kwamba haya aliyopewa ni aina ya majaribio, anatahiniwa. Haelewi hivyo. Yeye huona anastahiki, na kwa hivyo matumizi ya zile neema alizopewa zinategemea maamuzi yake mwenyewe, ndo anavyoona. Kumbe kapewa mali, alafu huku kwenye Qur'ani hakuachiwa hivi hivi, kaambiwa toa zaka, wape masikini, wape ndugu wa karibu haki yao. Kwa mtu aliyepewa mali anasoma aya, na aya ni kwa ajili ya watu, na yeye ni mtu. Wa ati dhal qurba haqqahu wal miskina wabna sabil, nimekupa mali sasa nakuagiza hivi, wape ndugu zako wa karibu haki yao, na wapita njia wape fungu lao wanalostahiki, na mayatima uwakirimu, uwape makazi mema, uwasaidie. Wala tubadhir tabdhira, na sitaki ufanye ubadhirifu juu ya mali nilizokupa. Yani yeye kakupa halafu akuachie hivi hivi tu, asikuwekee masharti. Umepewa halafu bure bure bila kuhojiwa. Mungu katoa akaweka na maelezo, maagizo, nimekupa hichi na utende hivi. Lakini yeye anajisikia yuko huru, mali yake ndo yake, anaona ujanja wake na elimu yake ndio iliyomwezesha kupata kile alichopata. Kwa hiyo hataki aingiliwe kati. Tena usimwambie bwana usiingize riba katika biashara yako, haelewi lugha hiyo. Atakwambia innamal bai'u mithlu riba, hii riba na biashara ni sawa sawa, maana nimenunua mzigo kwa dola 2000, lakini lazima na mimi niingize faida, nitauza kwa dola 3000, dola 1000 faida yangu. Kwa hiyo na huyu madam kakopa pesa zangu, anafanyia biashara, akichukua dola 200,000 taslim kakopa, basi akinirejeshea nirejeshee dola 300,000. So sawa sawa na biashara. Ndio walivyojibu watu mafezuli.